TBC.
Tukielekea huko mkoani Mwanza, Rais Dr. John Magufuli ameipatia hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo mkoani Mwanza gari la kubebea wagonjwa ili kuimarisha huduma za dharura hospitalini hapo. Gari hilo lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 limekabidhiwa kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Profesa Ken Mteta. Amicus Butunga anaripoti kutoka Mwanza.
Gari la kisasa la kubeba wagonjwa aina ya Hyundai ambalo limetolewa na Rais Dr. John Magufuli ili kuimarisha huduma za dharura za kitabibu katika hospitali ya rufaa ya Bugando inayohudumia mikoa minane ya kanda ya Ziwa, Tabora na Kigoma. Akizindua gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 110, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bugando Profesa Ken Mteta ameahidi kuhakikisha kuwa linatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Ambulensi hii ambayo imetolewa na serikali ya Korea ya Kusini kwa ajili ya mashirikiano mazuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tukapata mojawapo ya ambulensi hii kwa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunaahidi kwamba tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba inafikia malengo yake. Kwa hiyo itasaidia kuchukua wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali yenye ajali katika kanda ya Ziwa kuwaleta hapa Bugando ili kupata huduma mbalimbali wanazohitaji. Hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu ikitokea ajali ya basi njiani kuna majeruhi wengi, kwa mfano, kuwafikisha hapa wanafikishwa katika hali ngumu sana.
Hospitali ya rufaa ya Bugando pia imepokea msaada wa mashine mpya ya mionzi ya aina ya Baton 2 kutoka serikali ya India. Mashine hiyo itatumika kutibu maradhi ya saratani za aina mbalimbali ikiwemo ya shingo ya kizazi kwa wanawake pamoja na tezi dume kwa wanaume. Uongozi wa hospitali ya Bugando umesema kuwa tiba ya saratani itaanza kutolewa hapo kuanzia mwezi ujao, ambapo kazi inayofanyika kwa sasa ni kufunga mashine hiyo iliyogharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1.
Hii huduma ya mionzi kutibu kwa saratani kwa mionzi tunategemea tuianze mwezi wa 8. Sasa hivi tuko katika ufungaji wa mashine, lakini ikifika mwezi wa 8 hii 2016 itakuwa tayari kutumika.
Kuweza kupata mashine hii ya kwanza huku kanda ya Ziwa katika safari hii kunatoa nafuu kubwa kwa wananchi. Maanake kanda ya Ziwa ina wananchi karibu milioni 16 ambao wengi wao walikuwa wakipata kugundulika na saratani ilibidi wao wanaenda Ocean Road, ambao wengi walikuwa wanashindwa kusafiri kwa sababu zaidi ya kilomita 1200 kutoka huku tulipo.
Zaidi ya asilimia 60 ya wagonjwa wa saratani nchini hutokea kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.